Natumai hujambo mpenzi mtazamaji wa Tawala TV. Basi ni Jumanne tena njema asubuhi ya leo, na kama unavyojua nyota njema ama siku njema huonekana asubuhi. Ungana nami Salma binti Athmani katika kipindi hiki cha Dawn Break, na leo unajua magazeti yamejaa sherehe, shangwe na vigelegele na hongera nyingi, pongezi kwa wale wanafunzi waliopata majibu yao hapo jana na ambao wameibuka kuwa washindi, na sisi hapa kutoka Tawala TV tunawapatia hongera na pongezi kwao, kwa maana ulikuwa mtihani mgumu, ulikuwa mtihani mgumu, na uita mtihani mgumu kwa sababu ulikuwa mtihani wa corona, mtihani wa kwanza katika taifa hili la Kenya kufanywa chini ya janga la corona, ambao ni baada ya likizo ndefu ile ya miezi 9, lakini bado wanafunzi walijitahidi na kujikakamua. Basi mbele yangu mpenzi mtazamaji, niko na gazeti la Taifa Leo na habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hilo ni kuwa watahiniwa watumia mbinu mpya za wizi wa KCSE, ambao licha ya kwamba watahiniwa walijitahidi kupita mtihani ule, lakini CS Magoha amesema kuwa wako waliotumia mbinu mpya ambazo walikuwa wanadhani hazijaonekana, lakini kinyume na kuwa zimejulikana na watachukuliwa hatua kali za kisheria, na wale ambao walichukua wahusika wote watachukuliwa hatua kali, na kuna wale wengine ambao wameambiwa hawataenda chuo kikuu, na kuna wale wengine ambao wameambiwa wenye hawako shule lakini walihusika katika udanganyifu ule pia watachukuliwa hatua kali. Na katika gazeti hilo hilo la Taifa Leo, habari ambayo pia imepewa kipaumbele ni kuwa shule za pwani za kosa kung'aa KCSE. Jamani, pwani yetu mwaka huu ulitupiga na chini kidogo, lakini hata hivyo wako wenye walijaribu, lakini kwa mwaka huu waliopita zaidi ni wale wa shule za huko upcountry, lakini huku kwetu pwani kidogo tulilemewa na mzigo, kwa hivyo hatukuweza kung'aa kama ilivyo desturi na kama ilivyo kawaida yetu. Alafu pia kule Kwale kunao wasichana ambao wamepita, wasichana wazidi idadi ya wavulana katika KCSE Kwale, ambao kule Kwale mwaka jana wavulana waling'ara sana, lakini saa hii wasichana wamechukua hilo ongezo ambao wamejinyakulia alama nyingi zaidi kushinda mwaka uliopita, na wasichana sasa wanang'aa. Nazungumzia kuhusu wasichana sana kwa sababu napenda, nafurahia huwa msichana akipita, nafurahia msichana akiongoza, ndio maana nafurahi sana hata saa hii nikiona wasichana wameng'aa kule kaunti ya Kwale. Basi mpenzi mtazamaji, kuna wale wavulana ama wanafunzi waliofanya vizuri 10 bora katika mtihani huu wa KCSE wa mwaka 2020, ambaye wa kwanza alikuwa ni Simiyu Robinson Wanjala, ametoka Murang'a High School, alipata ambaye alijinyakulia alama 87 na 334 ambao alijinyakulia alama ya A plain. Na wa pili alikuwa ni Wasonga Alan, ambao namba 2 ilishikwa na watu watatu tofauti, ambaye alikuwa Wasonga Alan, Sharon na Rob Ongare kutoka Alliance, ambao hii pia ni ishara tosha kuwa pia wasichana wamejaribu, japokuwa hatukushika alama ya kwanza, hatukuchukua ile alama ya kwanza, tofauti na wale wanafunzi wa darasa la 8, yani KCPE, ambao Mumo ndio aliyejinyakulia ama aliyekuwa mwanafunzi bora wa kitaifa Kenya nzima, lakini sasa hii msichana ameshikilia namba ya pili, na yule anatoka shule ya upili ya Kenya High ambaye ni Sharon. Na pia namba nyingine ya 4 ilishikwa na Kipkoech Mark, ametoka Alliance, ambao pia ni shule ambayo ilikuwa imepotea kidogo, baada ya muda mfupi ilikuwa haionekani tena, kwa sababu ni shule ambazo zilikuwa zinaongoza miaka 10 ya nyuma, miaka 5 ya nyuma, alafu zikaja zikapotea, lakini sasa tunaona wamejaribu na wamejitokeza. Kuna mwingine pia anaitwa Kenneth Orange, ametoka Kapsabet High School. Pia Kapsabet ilikuwa imepotea, lakini naona sasa inarudi kwa kasi sana mpaka imeweza kushika katika the top 10. Alafu kuna mwingine anaitwa Henry Madaga, naye pia ametoka Maranda High School, ambao pia Maranda pia ilikuwa imepotea kidogo, lakini sasa hii sasa haya majibu yanaonyesha wazi kwamba zile shule ambazo kitambo zilikuwa hazifanyi vizuri sasa zinafanya vizuri na zimekuja kwa kasi sana. Kuna msichana mwingine pia anaitwa Patient Chepkorir wa kutoka Kenya High bado, na tunaona Kenya High imejitahidi vilivyo, na tunasema hongera kwa ile shule, hongera kwa mwalimu mkuu na hongera kwa wanafunzi wote waliojinyakulia alama bora katika shule hiyo na hata Kenya nzima kwa jumla. Tunafungiwa na namba ya 10 katika 10 bora na Musomba Edith, ametoka Machakos High School. Hata Machakos pia ilikuwa imepotea kidogo, lakini Saa hii imerudi na tunaona kabisa imeng'ara na imetoka katika top 10. Basi mpenzi mtazamaji, unaweza kudondosha maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook na pia unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Instagram wa Tawala TV na udondoshe maoni yako, labda wewe unampongeza nani pale nje, ni shule yako ni gani na nani alifanya vizuri, unajihisi vipi kupitia na matokeo haya yaliyotolewa jana na CS wa elimu Magoha. Na pia unaweza kupiga simu ama ukatuma ujumbe mfupi wa nambari ambao iko chini ya runinga yako. Na mbali na kuwa jana majibu yalitoka, tuliona kabisa pia jana ndio shule zilifunguliwa rasmi kote nchini kwa muhula wa tatu, ambao shule baada ya kukaa kwa ile likizo, wale wanafunzi wa kidato cha 4 waliokuwa wanafanya mitihani, wanafunzi wa darasa la 8 pia waliokuwa wanafanya mitihani, na wale wanafunzi wa grade 4 ndio waliokuwa shuleni, wakati wale wengine walikuwa likizo ndefu nyumbani. Baada ya mitihani hiyo kukamilika, ndio majibu yametoka na shule zimefunguliwa rasmi pale jana, ambao wale wanafunzi wa darasa la 4 ama grade 4 wako nyumbani kwa sasa, wanasubiri muhula mwingine ambao unaanza Julai mwezi ujao mapema. Halafu vile vile pia mpenzi mtazamaji, bila kusahau mswada wa BBI ulipitishwa wiki jana ama juma lililopita na bunge la taifa, na hii leo ndio siku kubwa ambayo Wakenya wanangojea kuona hasa hii BBI, huu mswada wa BBI bunge la seneti itapitisha ama itapinga kama vile wale wengine walioupitisha pia. Na sasa leo macho yote yako kwenye bunge la seneti, maana siku ya leo ni siku kubwa tukitarajia kuona kama bunge la seneti itabwaga BBI ama itapigia kura ndio kama wale wenzao wa bunge la taifa walivyofanya juma lililopita. Na baada pia ya majibu hayo, kuna wale wanafunzi ambao pia wamepewa kipaumbele katika gazeti la Taifa Leo, wanafunzi ambao waliweza kuanguka sana katika mitihani yao ya kitaifa ya KCPE, ambao wanafunzi wale kuna mmoja ametoka kule Kwale alipata 191, lakini sasa ameng'ara, amekuwa katika top 10 kwa shule yao, ambao pia ni kusema ni hongera sana, kwa sababu huwa tunasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika, kwa sababu alipokuwa darasa la 8 alivunjika moyo kwa kuwa alipata alama ndogo sana, alama ambayo hazikufika hata 200, lakini akapelekwa shule ya upili na sasa tunaona ameng'ara. Basi mpenzi mtazamaji, tukirudi kwa sehemu ya pili ya magazeti siku hii ya leo, tutakuwa na mgeni ambaye pia ni mchanganuzi, ni mwanasiasa na ni msimamizi wa walemavu katika kata ndogo ya Jomvu huku kaunti ya Mombasa. Pia atakuwa anasaidiana naye, tutasaidiana na yeye kuchanganua mawili matatu kuhusu matokeo ya mitihani, kuhusu ufungulizi wa shule hapo jana, na pia kuhusu BBI ambao leo tunangoja bunge la seneti kupitisha mswada huo ama kuangusha. Mpenzi mtazamaji, kama una maoni, kama una wazo lolote, kama unataka kupewa pia hisia zako, unaweza kuwasiliana nasi. Nambari zetu za simu ziko chini ya runinga yako, na pia unaweza kutupitia katika ukurasa wetu wa Facebook, unaweza kupitia pia ukurasa wetu wa WhatsApp, pia Instagram tunapatikana pale, na kudondosha komenti yako kuhusiana na mpango mzima tu wa majibu kutoka shule kufunguliwa na pia BBI kama saizi na siasa za pwani vile zinavyoendelea, kwa sababu tunakumbuka vizuri bunge la taifa kabla lipitishe ilikuwa kuna mvutano wa bunge la seneti na macho yote yalikuwa kwenye bunge la seneti, kwa sababu bunge la seneti ndio tunaona lilikuwa ni kama linatetea sana haki za mwananchi wa kawaida, ambao lilitaka sana ama lilililia sana ili huu mswada wa BBI ufanyiwe marekebisho, kinyume na bunge la taifa ambalo walikataa wakasema kama baba amesema ndio, basi hii mswada wa BBI umepita bila pingamizi lolote, ambao ilikuwa kama ni vuta ni kuvute baina ya bunge la seneti na bunge la kitaifa. Lakini leo tutaona mbivu na mbichi, kwa sababu pia tunaona wale wa mrengo wa waliokuwa mrengo wa naibu wa rais William Ruto sasa wamerudi na wakapigia kura ndio bunge la taifa. Walikuwa mmoja wale waliopigia bunge hili mswada huu wa BBI ambao waliupitisha juma lililopita. Na sasa leo tutaona kama bunge la seneti litaangusha mswada huu ama litapitisha mswada huu kwa kama kuwafuatilia wale wenzao wa juma lililopita waliopigia kura mswada huu wa ndio. Basi mpenzi mtazamaji, tunarudi muda usiokuwa mrefu na tutaendelea kujadiliana kuhusu masuala haya, hasa sana sana kuhusu majibu yaliyotolewa jana na Kuhusu pia ya hilo swala la BBI na shule kufunguliwa hapo jana, na bado sasa wanafunzi wamefurika masteji, wanafunzi bado wanaenda shule, bado wanafunzi wanaendelea huku, bado pia tukiendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na zikiwa zimebaki siku chache mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukamilike, na pia tuanze tusherehekee siku ya Idul Fitri. Kuna wale wanafunzi wa Kiislamu ambao wanasema ni kama hawataki kuenda shule kwa sababu shule zimefunguliwa siku chache kabla ya kusherehekea sikukuu ya Idi. Na pia kuna fununu ambazo zilitokea kule Kisumu kuwa kile kirusi ambacho kinasumbua kule nchi ya India kimeonekana mahali fulani pale Kisumu. Sasa pia wanafunzi walio katika kaunti tofauti wanaosomea shule ile ama wanaosomea kaunti ya Kisumu wamekataa kuenda shule kwa sababu ya kuwa wanaogopa kuwa watapatwa na korona, na sasa msongamano kwa sababu wanarudi wote kasoro grade 4 peke yake. Basi mpenzi mtazamaji, tunarudi na tutakuwa tunajadili hao na mgeni wangu Karanja. Endelea kutazama Tawala TV, endelea kutazama kipindi cha Dawn Break asubuhi ya leo.